Mbele. Tunaanzia na Meru ambapo Jaji Wamae Cherere leo ametoa uamuzi, mtazamaji, wa kuweza kusitisha mswada wa kumwondoa afisini gavana wa Meru Kawira Mwangaza uliotarajiwa kujadiliwa hii leo kuanzia mwendo wa saa 4 katika bunge la kaunti. Jaji ametaja kuwa utaratibu wa mswada haukufuata sheria, kwani naibu kiranja wa bunge la Meru aliyetoa taarifa ya mswada hakufaa kisheria kutekeleza wajibu huo. Hayo yanajiri wakati ambapo wakazi wa kaunti ya Meru wanataka mzozo ulioko katika kaunti hiyo kuisha.
The Senate and the senior leaders, even from the executive, we request you and we humbly request you to come and help us arbitrate and mediate this shenanigan that is causing a lot of consternation, hullabaloo and discombobulation to the people of Meru. And upon that, if it is implemented, we are going to be very grateful.
Tumechoka kuwekwa kwa mitandao. Tukiamka tunapata Meru iko kwa mtandao. Tukiamka Meru iko kwa news. We don't want to see this thing. We are tired of this. Meru people are hardworking people. It is now time for rain. We are cultivating our shambas. We want to be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate. With all those remarks, I want to call upon peace and I want to call upon people to work together, to unite, and don't forget 2027 mtu atakuja akiwa anabeba msalaba wake.
Ni kauli ambazo